Drama ya Miss Tanzania mwaka 2020-2021 Rosey Manfere pamoja na kamati ya Miss Tanzania inaendelea kushika kasi. Leo hii kamati hiyo imezungumza na waandishi wa habari na ikawa imetoa sababu kadhaa ambazo zilipelekea waondoe Rosey kuto kushiriki katika shindano la Miss World 2021 ambalo litafanyika Disemba huko Puerto Rico na kumweka mshindi wa pili ambaye ni Juliana. Sasa wametaja hizo sababu ambazo mwanzoni walikuwa wanatueleza tu kwamba Rosey ameondolewa na kuvunja mkataba na Miss Tanzania kwa sababu ya nidhamu, utovu wa nidhamu. Leo sasa katibu wa kamati ya Miss Tanzania Bi Azama Mashango amewasilisha tamko la kamati na kuainisha makosa yaliyopelekea maamuzi ya kamati kumwengua Miss Tanzania kutoshiriki mashindano ya dunia na kumpa nafasi hiyo mshindi wa pili. Hayo mambo gani hayo walio yabaini? Wanasema kwamba ni pamoja na kutofuata maelekezo. Yani Rosey alikuwa hafuati maelekezo aliyokuwa akipewa na uongozi wa The Look ambao ndio waandaaji wa mashindano hayo. Amesema kuwa hakukubaliana na mwongozo anaopewa wa jinsi ya kushirikiana na wadhamini wa shindano hilo kwa mujibu wa mkataba. Hapa amenukuliwa akisema kwa heshima yake na taji kuna vitu anapaswa afanye na aache, lakini kila anapopatiwa mwongozo sahihi wa kufuata anabisha. Ameendelea kusema mrembo huyu amekuwa akishiriki matamasha ya watu wengine bila kupata ruhusa ya The Look, na wakati mwingine kuomba mialiko, jambo ambalo linafedhehesha na kudharaulisha hadhi ya Miss Tanzania, kwani kwa hadhi yake inapaswa aalikwe. Na hapa anasema kufanya matangazo ya biashara pasipo kutaarifu kampuni ya The Look na kutozingatia muda kwenye shughuli za kazi kama mkutano na waandishi wa habari kwa sababu zisizo za msingi kama kudai nguo, kuchelewesha na fundi ni miongoni mwa makosa yaliyosababisha tumwengue. Na vile vile amesema kwamba kosa jingine kubwa alilokuwa analifanya Rosey ni kulitumia jina la Miss Tanzania kwa maslahi yake binafsi. Ameunda management yake bila kuitaarifu kamati, na management hiyo inajitambulisha kwa wadau mbalimbali kuwa ni wahusika wakuu wa kamati ya Miss Tanzania na Miss World na kuiba utambulisho wa The Look. Management hii imefanya hivyo kwa Wizara ya Habari, kitu ambacho ni kosa la jinai kama ilivyothibitishwa kwenye barua tuliyoiandikia Baraza la Sanaa la Taifa BASATA tukilalamika. Hizo ndo sababu ambazo ziliwafanya wamwengue Rosey. Lakini pamoja na wao wenyewe kuwasilisha malalamiko, juzi hapa Baraza la Sanaa la Taifa lilisema kwamba halimtambui Juliana Rugamisa ambaye ndo mshindi wa pili kwenda kushiriki Miss World, na kwamba bado wanamtaka mshindi ambaye ni Rosey jina lake lipelekwe kule Miss World. Lakini wao sasa wanasema tayari wameshawasilisha jina la Rugamisa kule kwenye kamati ya Miss World.
Siku ikumbuke kwamba hii leseni ya kumpeleka huyo mshiriki ambaye ni Miss Tanzania kwenye mashindano ya dunia iko kwenye kampuni ya The Look, na The Look ndio inawasilisha jina la mtu ambaye anaenda kushiriki mashindano haya, na mpaka sasa hivi sisi tumeshawasilisha hilo jina la mshiriki ambaye anaenda kuwakilisha taifa ambaye ni Juliana Rugamisa. Nadhani nitakuwa nimekujibu hapo.
Vile vile kamati ya Miss Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram imeweka ufafanuzi huu hapa kwa kusema, elimu kwa wadau wetu Tanzania. Wanaitwa washindi watatu, yoyote kati yao ana uwezo wa kwenda kuwakilisha Tanzania katika mashindano yoyote ya dunia ambayo sisi tutaamua. Katika picha hapo unaona yupo Miss Tanzania ambaye ni Rosey, mshindi wa pili ambaye ni Juliana pamoja na mshindi wa tatu. Wanaendelea kusema sisi ndio wenye mikataba na mashindano ya dunia tunayochagua na kuamua kwa hiari na mapenzi yetu na kwa gharama zetu. Jukumu letu ni kulipa ada BASATA na kutii na kusimamia sheria na kanuni tulizojiwekea kama waendesha programu na kuhakikiwa kusimamiwa na BASATA kama kitengo cha serikali chenye mamlaka ya kusimamia shughuli zote za sanaa nchini. Na ni kwa sababu hii kila hatua lazima tuwahusishe na kuwashirikisha BASATA. Hakuna maamuzi yamefanyika pasipo BASATA kujua wala kushirikishwa kikamilifu. Kwa sasa sisi ni wamiliki wa leseni wa mashindano ya dunia Miss World, hivyo hakuna anayeweza kutupangia nje ya sheria na kanuni. Warembo wetu hawa wanaingia makubaliano ya mkataba kwa mwaka mzima na tunawasimamia na kuwaongoza na kuwapigania, ukizingatia wengi bado umri wao wanahitaji kuonyeshwa njia. Mshindi wa kwanza akikiuka makubaliano kwa namna yoyote isiyovumilika, nafasi ya uwakilishi iko wazi kwa mshindi wa pili na watatu.
Na sisi pia tukikiuka mkataba kuna namna ya kuwajibishwa. Ndio maana miaka ya nyuma kabla ya The Look kununua haki ya umiliki, adhabu kali zilichukuliwa kwa wamiliki wa mwanzo kwa kushindwa kutoa zawadi walizoahidi kwa washiriki. Sasa katika umiliki wetu huu mpya toka mwaka 2018 tumesimamia haki, nidhamu na kutii sheria na kanuni. Ndiyo sababu tumeyapa hadhi mashindano ya urembo. Tumefanikiwa kwa sababu moja tu, kusimamia haki na kufuata sheria na kanuni za mashindano. Sasa basi, sheria hiyo hiyo ndiyo imemwajibisha mshindi wa Miss Tanzania 2020 na ndiyo inampa haki mshindi wa pili na ndiyo itaweza tena kumpa haki mshindi wa tatu na kuendelea. Hashtag Justice for Juliana. Baada ya maamuzi ya kamati yaliyofuata sheria moja kwa moja, tulianza kumsapoti anaenda sasa kutuwakilisha bila kubagua kama ambavyo tulifanya kwa wa kwanza. Na wapenzi wote wa Miss Tanzania wenye kupenda haki, muendelee kumsapoti mwakilishi wetu kama ambavyo mmeanza. Tanzania kwanza. Hashtag Justice for Juliana, haki ya mtu haipotei, urembo ni heshima, na hashtag zingine. Kwa hiyo hapa sasa wametoa maelezo vizuri na sababu za kumwengua Rosey wamezieleza kwamba Rosey alikuwa anapiga michongo ambayo ni nje na makubaliano. Sasa hiyo ikawaudhi na wao ndio wana kisu wamemuondoa. Tusubiri vile vile jibu la BASATA, wao wanasemaje katika kauli yao inayofuatia, kwa sababu mara ya mwisho wao walisema wanataka kamati ipeleke jina la Rosey. Kamati yenyewe imesema imepeleka jina la Juliana, na kama imeshaenda imeenda, hiyo ikirudi pancha, kwa hiyo haliwezekani. Basi tusubiri tuone hatma ya hii. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.